Watu 8 wamefariki leo katika ajali ya barabarani iliyotokea katika eneo la Governors Area katika barabara kuu ya Narok kwenda Bomet, takriban kilomita 8 kutoka mji wa Narok. Ajali hiyo ya dhuhuri ilihusisha trela na gari aina ya Toyota Hiace la kampuni ya Iena Coach na kuwaua watu watano papo hapo kabla ya majeruhi wengine watatu kufariki katika hospitali ya rufaa ya Narok.
Ni umati wa wakazi wa Narok waliofika kushuhudia eneo la tukio la ajali hiyo ya mauti. Mabaki ya magari yote mawili husika ni ishara tosha namna ajali hiyo ilitokea. Polisi wanasema ajali ilitokea baada ya gurudumu la trela hiyo aina ya Mercedes Actros kupasuka likielekea Bomet kutoka Narok na kugonga matatu hiyo iliyokuwa inaelekea upande wa pili.
Kipande hivi kapiga mguu ikatoka, gari kapigwa kutoka na barabara na accident ikapatikia hapo hivyo, na watu wakaaga wengine.
Wanaume tumesukuma mpaka ikasimama sasa ndo waweze kutoka juu walikuwa wanapiga nduru ndani.
Kamanda wa polisi Narok Kaskazini Frederick Shundu amethibitisha ajali hiyo iliyosababisha vifo vya watu 8 na majeruhi.
Inaonekana ile gari ya trailer na ile shuttle ilikuwa katika mwendo wa kasi. Ndiposa dereva mradi gari lilipopasuka tairi hakuweza kudhibiti lile gari.
Dereva wa matatu ni mmoja wa wale walioangamia papo hapo, huku dereva wa trela na wanawake watatu wakiwa miongoni mwa majeruhi waliopelekwa hospitali ya rufaa ya Narok. Maiti za walioangamia zimehifadhiwa katika makafani ya hospitali ya rufaa ya Narok.
Asante Brian kwa taarifa hiyo ya tanzia.